Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sadaqallahu al-azim. Leo ni masikitiko kwa binadamu kwa jumla na kwa familia kwa hususa kumkosa mzazi wao, ingawa walioko hapa ni wayukuu Mzee Hassan Muhammad na ndugu zake, kumkosa nyanya yao Mama Hanifa. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, amtakabalie mema yake, amweke pema pamoja na wema peponi insha Allahu Taala. Huyu mama amekufa na miaka 100. Mwenyezi Mungu alimpa umri, lakini sio matarajio yangu na yako, tusiyatarajie hayo. Sisi kule kwetu tuna msemo husema ni mfano wa ndi mweupe, huwa haonekani sana, ni nadira kumuona. Ushawahi kuona nzi mweupe? Lakini wako, lakini ni mara moya mara moya ndio ni nadira kuweza kufikia umri kama hono. Nitakacho kukizungumzia kwamba miaka 100 baada ya 100 amekufa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapanga hakuna kitakacho chochote kisokuwa yeye peke yake ila kitakufa. Chochote kiwe na maisha aina yoyote, kiwe na amali aina yoyote, lazima kitakufa. Wenyewe watuambia mahma tala al-fajr, mahma tala al-lailu la budda min tulu'i al-fajri, usiku hata ukawa mrefu iye, hakuna budi alfajiri itatokeza. Wa mahma tala al-umru la budda min dukhuli al-qabri, na umri hata ukawa mrefu namna gani, hakuna budi siku moja utaingia kaburini. Sasa kuwa na akili si kuamirisha utakapoondoka. Kuwa na akili ni kuamirisha utakapokwenda. Na ndio ule mshairi akatwambia, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Kuna waja ni werevu, kuna waja wa Mwenyezi Mungu wana akili. Poleni, situkani mtu, lakini haya ndio hakika. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu futana, werevu, wana akili. Alama ya akili yao talaqu dunia, waliipa talaka dunia. Na Sayyidina Ali aliambia, ya dunia ghurri ghairi fa inni qad talaqtuki thalathatan la raj'ata fiha. E dunia, mughuri mwingine, usinighuri mimi.
So mimi nimeshakuata talaka tatu, sitaki tena kukuregelea, sina haja tena na wewe, wala sitaki muhalili. Sasa hawa waja wa Mwenyezi Mungu ni werevu, talaku dunia, waliata dunia. Kwa nini? Khafu fitana, waliogopa fitna ya dunia. Na dunia ni mfano wa mai, ukiingia lazima uroane. Ushawahi kumwona mtu kuingia majini asiroane? Na dunia si mbaya kuwa nayo, ni mbaya wewe kuwekwa kwenye dunia. Dunia ikiwa kwako si mbaya, lakini wewe ukiwa kwenye dunia ndo hatari. Wenyewe kwambia jahazi ikiwa kwenye mai haina tatizo, mai akiwa kwenye jahazi sasa ndio tatizo. Yale mai fanya bidii asiingia kwenye jahazi, lakini jahazi ikiingia, meli ikiingia majini haina neno. Maji sasa yakiwa ataingia melini, hapo hapo sasa ndo mtihani. Sasa ndio dunia. Na ndio wale waja wema wakawa usema Allahumma ja'ali dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. E Mola, ijalie dunia iwe mikononi mwetu, manake weza kuswarifu utakavyo, wala usiijalie kwenye moyo, itakuswarifu wewe. Dunia ikiingia moyoni hukupeleka, dunia ikiwa mkononi utaipeleka. Nadharu fiha, walitazama kwenye dunia. Falamma alimu, walipokuwa na hakika, annaha, kwamba dunia laysat lihayyin watana, haijaumbwa ni mahala pa kuishi kwa aliyokuwa hai, ni transit. Waliangalia vizuri wakasema, babu yangu wa likufa, babake babu yangu mekufa, babake baba mekufa, kila ulizae mekufa, kila ulizae mekufa. Laysat lihayyin watana. Na ule babu yake pia amekufa, na ule babu yake pia amekufa, na ule nyanya yake pia amekufa. Oho, kwa hiyo laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan, bali jalia dunia ni bahari. Sasa na wewe huna budi upite kwenye bahari, utapita vipi? Lazima utafute chombo. Chombo cha kupitia ni kipi? Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakatukua amali zao njema ndio jahazi ya kupitia, ndio mwao, ndio boti, ndio meli ya kuweza kupitia kwenye ile bahari. Dunia mbahari, na kuwezi kutembea kwenye bahari bila ya chombo. Kwa hiyo ni lazima tuwe na yakini kwamba sisi hapa hatukuja kuishi. Sisi kuna mahala tumepangiwa kuishi. Je, hoko tumepatengeza? Na hapatengezwi kwa kitu kingine, utengezwa kwa amali njema. Amali njema ndio itengezao hoko peke yake, hakuna kingine chochote. Senti zilizokuwa benki hazitokufaa ila ukizitumia kwa mambo mema, hazikufai. Senti zilizoko nyumbani, zilizoko mfukoni hazitokufaa ila ikiwa umezitumia katika mambo mema ndio zitakufaa. Kwa hiyo ni lazima tuiangalie hii dunia kwa namna alivyotwambia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamal hayatu dunya illa mata'ul, ni kidede toi. Kweli mtu aweza kughurika na toi akasema mimi nina TV kubwa toi. Sasa wewe utakwambia una akili kweli wewe? Toi haifanyi kazi, ndio dunia. Dunia haina kima, akhira ndio yenye kima. Na Mungu amejalia dunia na akhira mvake wenda wake wenza. Ukimridhisha mmoja mwingine ukasirika. Ukiwa na wake wawili wewe, kaa wewe kila siku mwambie ule nenda kwa ule, nenda kwa ule, huyu mwingine atakufurahikia? Mimi nampenda ule. Hata usimwambie, yale matendo yako tu ataona kwamba wewe wampenda ule kunishinda mimi. Ndio dunia. Ukiipenda akhira dunia hukukasirikia, ukiipenda dunia akhira hukukasirikia, na huwezi kuziridhisha zote ziwili. Afadhali hawa wake waweza, lakini wake hawa wawili Mungu hakuwajalia kukubaliana.
Hayajalia Mungu dunia na akhira zikapatana akasema huyu ni wako na ni wangu. Ukiwa mkijana cha dunia, huyu kijana cha akhira. Na ndio yule bwana mmoja akasema mfano wa dunia na akhira ni mfano wa mama na binti, mwanamke na msichana wake. Faman akada ala albinti haruma alayhi al-um. Siku zote ukishakumoa msichana waweza tena kumoa mama, khalas haram. Sasa ukioa dunia ujue huwezi tena kuioa akhira, na ukioa akhira huwezi tena kuioa dunia. Sasa wewe chagua, kuna binti kuna na mama, wamtaka upi? Wao wawili huwezi kuoa. Ukimwoa huyu, huyu hafai kwako wewe, ukimwoa huyu, huyu hafai kwako wewe. Ajabu ni yule atakaye tamaa, mwenye tamaa, mimi nitamuoa binti na mamake. Kwambia hakuna hata dini moja iruhusiwa, hakuna hata dini moja inayoruhusu hayo. Haiwezekani wewe uwe hamu yako dunia kisha na akhira uipate. Mwenyezi Mungu hajalia mipangilio hiyo, na haiwezekani wewe ukaikimbilia akhira ukaikosa, lakini yawezekana na imewezekana na mpaka leo yaendelea kuwezekana. Kuna watu hamu yao ni dunia na hawakuipata, wamekimbia mbio. Wewe angalia, kuna watu kila mwaka ukiingia usikia mara hii atasimama election hapati, mara hii atasimama mpaka hufa yeye aiwa kusimama tu, hayuko kuketi, ametoka duniani, kile kitakacho hakukipata, na hicho pangine ya Rabbi asa, pangine ampata kiti hoko, kiti cha hapa hakukipata kisokuwa na maana, na hicho chenye maana hakukia. Lakini hakuna hata mmoja aliyopigania kiti cha hoko akakikosa. Niambieni mmoja tu alokuwa hamu yake ni akhira naye asiipate. Haiyatokea wala haitotokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuahidi aitakao akhira atampa, lakini hakutuahidi aitakao dunia atampa, kwa sababu anena man arada alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha, ma nasha, si hakika. Kuna uwezekano upate, kuna mpaka atake, lakini hakuna anayotaka akhira. Walladhina jahadu fina lanahdiyanna, msikia tena kwa yamini, Mungu ameapa yamini, wallahi lanahdiyannahum subulana, tutamuongoza ndiye yetu aifikie. Hawatakao ndiye akhira, khalas. Bora we utake kweli, we matakwa yako si mzaha, ni kweli, na hakuna alotaka kweli akaikosa. Lakini wako wengi walitaka dunia kikweli, kawa halali wao. Utafuta nini wewe? Utafuta dunia, umeipata? Nani alioipata? Hebu nielezeni mmoja alioipata dunia akasema mimi ni kweli nimeipata. Angalieni juzi tu kabla corona, tajiri mkubwa wa Japani, tajiri, unajua maana tajiri si wa Kenya, tajiri mkubwa ndani ya Japani alikwenda kujiua. Ulipokwenda kuangaliwa zile makaratasi yake ameandika kwamba nimejaribu kila starehe duniani, sina starehe ambayo, yani hakuna starehe nyinyi mtahitaji ila mmeifanya, ilikuwa bado sijajaribu starehe ya mauti. Tajiri limekwenda kujiua yule wenyewe, tena amelipa huyo kule. Angalau sisi huku maskini hufa kimaskini skini pia hutoi senti, utakwenda kwenye mti utaifunga kamba, ya Rabbi stara, akitokea mtu atakuokoa. Kule utalipa na senti, nitaka kuuawa, upigwe shoti kwa senti zako wewe mwenyewe utoe. Subhanallah, meitaka dunia, naona ni starehe pia kwenda kujua. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo muumini ni ule azingatiao jeneza baada ya jeneza, jeneza baada ya jeneza. Tunajiandalia litukimbizalo duniani ni lipi tena, tusikimbilie pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa na masahaba, akaona watu timba kaburi, akaambia twendeni. Wale jamaa walipokwenda wakaangalia Mtume atawaambia nini, akamwambia limithli hadha fa'iddu lahu, mfano wa hili, yani hapa kaburini, umeona hili kaburi, yataka mujiandalie sana na hili. Hapa ndipo patakapokuwa maandalizi. Siku zote wewe ukijiandalia, andalia hapa, sio andalia 2022. Utafika? Wengi hawatofika, wengi hawatofika. Hao watamanio 2022 wengi hawatofika. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusni alkhatima.
Lakini matumaini na matarajio mtu atakatarajie pale akifika, hakuna budi pale tutafika. Ile ni stage haina budi, roadblock yake ngumu, hupiti. Lazima pale kila mmoja lazima afike kwenye kituo hicho. Ndio ule akamwambia, mimi ni mfano wa msikiti, ikiwa huku ya hai utaitwa ukiwa maiti. Mimi ni mfano wa msikiti, ikiwa huku ya hai utaitwa ukiwa maiti. Huna budi pale kaburini. Hakuna ndia, hakuna namna ya kukimbia. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisaba. Mwenyezi Mungu asema sitawarudisha, hawana budi. Wewe ndiye mwenda, Waswahili kwambia mwenda tezi na omo maregewa ngama ni ile kaburi. Kwa hiyo yataka maandalizi, sio kuna na fulani imekufa, fulani imekufa. Haya, na mimi nikifa nimejiandalia na lipi? Kuna amali gani ambazo kwamba nazitarajia? Leo wewe fikiria tu, leo ukaulizwa bwana, ukimaliza kuswali ya dhuhuri ni wakati wako, una amali gani waitarajia wewe kwa Mola wako? Fikirie mwenyewe, una amali gani angalau ukenda waweza kumwambia ya Rab, mimi nkadhaa. Leo tu mfano hapa uambiwa wewe Mkenya, hebu leta kitambulisho chako tani. Sawa. Haya, wewe ni mtu wa peponi, ete kitambulisho cha peponi nacho. Swala tujiulize. Hii ni mifano wepewa tu sisi hapa. Na mwingine atana mimi ni Mwingereza, mwingine atana peponi. Sasa na kuna vitambulisho vyake, na kitambulisho chake ni aina moja tu, ni amali njema. Basi ukiwa na amali njema ndio umeshapata kitambulisho. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Walokufa Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atustiri aibu yetu, atuondoshee dhiki zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis sala.